Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni mwanamitandao. Huyu jamaa bwana anafahamika kwa jina la ARISTOTE, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, na Diamond pia amelipa fadhila kwa ARISTOTE, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond bwana alifanya vitu vizito sana katika sherehe ya harusi ya ARISTOTE, ambapo Diamond Platnumz bwana alimpatia ARISTOTE vitu vingi. Kwa mfano, kwanza kabisa katika harusi yake Diamond Platnumz alihakikisha kwamba ARISTOTE bwana kwanza kabisa kipindi anapatiwa kipindi pale WCB. Ni kwamba kwa siku hiyo walikuwa wakiposti pale WCB, waliposti sherehe ya harusi yake pekee, yani mwanzo mwisho waliposti sherehe ya harusi ya ARISTOTE pale Wasafi. Lakini pia ukiachana na hilo kitu kingine ni kwamba kipindi cha harusi ya ARISTOTE kilirushwa pale Wasafi kwa takriban zaidi ya masaa 5, lakini pia vile vile ARISTOTE alifunga record hapa Tanzania kwa kufunga ndoa kwa kwenda katika kanisa ambalo alifunga ndoa na helicopter, kitu ambacho kilikuwa ni kama vile historia imeandikwa. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kitu kingine ambacho kimehappen this time around ni kuhusiana na issue ya ARISTOTE bwana, amekuwa akiwa ni chawa maarufu mashuhuri wa moja kati ya wanadada ambao ni malkia mmojawapo wa Bongo Movie anayefahamika kwa jina la Irene Uwoya. ARISTOTE bwana amekuwa ni chawa wa Irene Uwoya, wameonekana katika sehemu tofauti tofauti wakiwa wanakula bata na vitu vingine kama hivyo, wakiwa na have fun. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice kutoka kwake ARISTOTE ni kwamba amekuwa bwana akimzungumzia vibaya WEMA Sepetu. Katika interview ambayo amefanya hivi karibuni, ARISTOTE bwana amefunguka na kudai kwamba WEMA sasa hivi hali yake ya kiuchumi sio nzuri kiasi kwamba hata gari ya kutembelea hana, ana request Uber, Bolt na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile ARISTOTE hakuishia hapo, alimtaja pia na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiukweli kimeumiza hisia za WEMA Sepetu, ambapo WEMA Sepetu hajawahi mwenyewe anadai kwamba hajawahi kabisa kumzungumzia mtu yoyote yule vibaya, lakini imekuwaje ARISTOTE anamzungumzia vibaya, kitu ambacho kimemkera. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili. Kuna mara ya kwanza alisha kuzungumza ARISTOTE akadai kwamba ni kwamba ARISTOTE bwana alisha kuzungumza mara ya kwanza kabisa akadai kwamba WEMA sasa hivi bwana ile nafasi kama malkia wa hapa Tanzania katika upande wa Bongo Movie imeisha chukuliwa na Irene Uwoya. ARISTOTE amekuwa akimsifia Irene Uwoya kutokana na pesa, anadai kwamba Irene Uwoya ana pesa na anafanya maisha mazuri, anaishi maisha mazuri, anatumia pesa na ana enjoy maisha yake, lifestyle yake. Irene Uwoya ni tofauti kabisa na watu wengine au wadada wengine ambao wapo katika game hiyo ya Bongo Movie. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana ni kuhusiana na hiyo issue, ni kama vile ime backfire kwa ARISTOTE, kwa sababu kwa mujibu wa baada ya video ambayo ilipostiwa na WEMA Sepetu akiwa analalamika kitu ambacho amefanyiwa na ARISTOTE, yani ARISTOTE kumzungumzia vibaya, ni kwamba WEMA bwana, watu wengi sana wamejitokeza kumsupport kwa kitu ambacho ARISTOTE amekifanya, hawajapendezwa nacho. Kwa hiyo watu wamemsema vibaya sana ARISTOTE this time around. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa nataka hapa usikilize kwanza the way ARISTOTE alivyokuwa akimkandia WEMA Sepetu.
Una uhakika gani akaunti ya WEMA haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi, kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, WEMA anatumia Uber, anatumia Bolt, ni vitu viwili tofauti. Hana usafiri.
Una uhakika WEMA hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ARISTOTE amefunguka akidai kwamba WEMA hana usafiri, anatumia Uber na Bolt na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hayo yote kutokea bwana, WEMA Sepetu bidada huyu bwana imemuuma na amekerekwa kwa sababu ameamka tu asubuhi amekuta interview ya ARISTOTE ina trend ikiwa anaonekana ARISTOTE akiwa anamkandia WEMA kwamba ana lifestyle mbaya na vitu vingine kama hivyo. So WEMA Sepetu bwana amerecord video akiwa anaonyesha jinsi gani alivyoumizwa na vitu ambavyo ARISTOTE amevizungumza. Hebu msikilize hapa WEMA mwenyewe akiexplain.
I feel because I've at least to say what I feel because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi, jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini, kwani nini shida? Okay fine, sina hela, mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years na request Uber, yes, it has been.
At least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza WEMA Sepetu.
ARISTOTE, niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo, what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Live at least to say what I feel, because I think it's too much.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa hii situation bwana ni kwamba imemkera sana WEMA kwa sababu kwa mara ya kwanza bwana ARISTOTE alikuwa akimkandia WEMA kwamba ameanza kuposti matangazo ya uganga na vitu vingine kama hivyo, kwamba ni dalili au ishara inaonyesha kwamba WEMA bwana hana pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around amefunguka tena mambo mengine ambapo WEMA bwana ameamua afunguke naye pia hivyo. Sasa watu wengi sana bwana wamekuja kujitokeza, watu wengi sana wamereact, wametoa reaction zao kwa ARISTOTE. Watu wengi sana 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 wasanii kutoka katika tasnia tofauti tofauti wamekuja na kuzungumzia hili swala, hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho ARISTOTE amekifanya kwa WEMA Sepetu. Sasa watu wamemzungumzia vibaya, wamemwandama ARISTOTE huko mitandaoni kiasi kwamba ARISTOTE akaamua kufuta picha zote katika akaunti yake ya Instagram, lakini sasa hivi amerudi. Ni kama siku moja hivi iliyopita, siku ya jana anazungumzia baada ya watu kumwandama na kumfuata na kumsema vibaya, maana katika picha zake matusi yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo watu bwana ikabidi waanze kujirudi, ikabidi ARISTOTE ajirudi na kufuta picha zote, aliziweka private, aliziachieve, yani naweza kusema hivyo, lakini sasa hivi amezirudisha. So moja kati ya watu hawa alikuwa ni Dr. Kumbuka akiwemo H Baba na pia vile vile alikuwepo Steve Nyerere.
Kwa hiyo WEMA ana maisha yake, yuko vizuri, hajawahi kugonga hodi kwa mtu kwenda kuomba.
Ya, huyo alikuwa ni Steve Nyerere, lakini pia vile vile Chibaba naye pia alikuwa live.
Baba bana, leo niliwaambia na jambo langu, lakini nimeona kuna vitu vinaendelea sio vizuri mpaka nikajisikia vibaya. Nilikuwa na jambo langu, nimeona nitulie kidogo. Wai mwanaume unamwandama mwanamke vile? Kwani WEMA kafanyaje jamani? ARISTOTE, simama basi kama mwanaume, achana hizo habari. WEMA ndio role model wa wadada wote unawaona hapo, wote wa mjini hapa, role model wao ni WEMA. Kwa WEMA ndio wanaomtazama wao. Hata kama mtu anakupa hela si vyema. Unajua mimi namjua Uwoya kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo si vyema kwa mlichokifanya, kwa wewe ulichokifanya sio kitu kizuri, haipendezi. Simama kama mwanaume, mwacheni WEMA na maisha yake, msimwangaikie, hajawahangaikia.
Ya, so huo ndio ujumbe au reaction kutoka kwake huyu jamaa anakwenda kwa jina la Chibaba. Lakini pia vile vile alikuwepo Dr. Kumbuka, ambapo yeye Dr. Kumbuka aliandika hivi kwamba wewe ni mshikaji wangu, ila kwa hili umekosea tena jifunze kuwaheshimu wanawake wengi kama ulivyomheshimu mkeo na mama yako. Acha majigambo ARISTOTE, hii dunia pia kumbuka, wewe ni mjasiriamali, una wagawa watu kwa tabia yako ya ugaigai. Wenzio tunasemaga na njaa zetu. Penda sana kujua utu wa mtu sio kitu. Mshamba uso mrefu kama mtaa uliokosa mjumbe. Acha kupangia watu maisha kuishi. Acha kupangia watu maisha ya kuishi. Mshamba wa location wewe ARISTOTE, video inakuja, najua itakuuma ila twende bato na mie sasa. Ameandika hivyo, lakini haikuishia hapo. Watu ni wengi, lakini pia vile vile watu waliochukizwa na matukio au vitu ambavyo amevizungumza ARISTOTE wamekuwa mpaka wakimuandama mpaka mke wa ARISTOTE, ambapo mke wa ARISTOTE naye pia amekuja akaingilia kati hili swala baada ya watu kuanza kumwandama mpaka yeye akaandika kwamba huyu hapa ni Mrs ARISTOTE, mke wa ARISTOTE ambaye amefunga naye ndoa hivi karibuni. Ameandika kwamba bwana, naona waja wananitafuta sana kuongea ongea mwingine kutukanwa nitukanwe mie siku zote na milele. Mimi ni fan wa WEMA na analijua hilo.
Na ninampenda hatari. So kamvamieni aliyeongea tafadhali, sitaki makwazo asubuhi hii. So Aristote, mke wa Aristote ameandika hivyo baada ya watu kumvaa mpaka mke wa Aristote. Speaking of mke wa Aristote, ni kwamba pia vile vile kama unakumbuka vizuri, Aristote alishawahi Mwijaku alishawahi kumtibuaga Aristote zamani kuhusiana na mke wake. Mwijaku alisema kwamba mke wa Aristote ni mbaya siku ya harusi yao, ambapo Aristote alikerekwa na hilo akaamua aingie Instagram na kuanza kumzungumzia Mwijaku, kumwambia kwamba awe anaheshimu wanawake. Sasa kitu ambacho amekifanya leo Aristote ni kinyume cha vile vitu ambavyo alikuwa anazungumza hapo awali kwamba kuwaheshimu wanawake na vitu vingine kama hivyo, baada ya mke wake kuitwa kwamba ni kuambiwa kwamba na Mwijaku kwamba mke wake ni mbaya. So this time around akarekodi video na kusema kwamba Mwijaku aheshimu wanawake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa hiki kitu ambacho amekifanya hivi karibuni kumsema Wema, inaonyesha kabisa kwamba pia yeye naye haheshimu wanawake. Hebu kumbuka, kama ukumbuki hilo, hebu sikiliza hapa kitu kilichotokeaga baada ya Mwijaku kumkandia mke wa Aristote kwamba ni mbovu. Hebu sikiliza hapa yeye mwenyewe Aristote alivyokuwa anasema.
Tabia ya kuwakrashi wanawake au kuzalilisha wanawake, hiyo ni tabia yako, lakini usipoangalia vizuri itakufikisha pabaya, kwa sababu nakumbuka kipindi cha Tanasha ulilia kama mtoto mdogo, umetoa hadi kamasi, lakini unaona na bado unakuja tena, bado unakuja kwa mke wangu. Aristote. Yaani nini? Ukitaka kuniona mkorofi, ongelea wanawake au ongelea mke wangu au ongelea familia yangu. Mimi nakuwa mkorofi sana. Sipendi huo ujinga. Nitukane mimi matusi yote. Nitachukua.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba hiyo ilitokea kipindi ambapo Mwijaku alivyomsema mke wa Aristote kwamba ni mbaya. Sasa this time around kuhusiana na Wema, Aristote yeye tena kaenda kumkandia Wema, kitu ambacho kinaonyesha kama vile yeye naye pia haheshimu wanawake. Lakini habari hizi hazikuishia hapo, kwa sababu watu waliojitokeza ni wengi mno. Pia vile vile alikuwepo Mina Ali, ambapo Mina Ali naye pia alikutwa na janga hivi karibuni kuhusiana na mambo ya mitandao ya kijamii, na yeye pia ametoa kama vile amempa pole Wema Sepetu kwa vitu ambavyo vimemkuta kuandamwa. Na kuna watu wamekuwa wakimchongea Aristote mpaka kwa mheshimiwa waziri kuhusiana na hii situation, ambapo kwa this time around kwa upande wa Mina Ali yeye pia ameandika kuhusiana na hiyo issue ambayo inafahamika kwamba inaitwa cyberbullying, yani ni kama vile mtu unakuwa unamnyanyasa mwenzio kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho kiukweli si chema na ni issue ambayo inaonekana kabisa kwamba inaweza ikamkosti kama Wema ataamua kuchukulia hatua za kisheria kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia vile vile Gigy Money naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza mstari wa mbele kukemea hili swala, na yeye pia ametoa maoni yake kuhusiana na hii situation. Lakini sio tu huyo, Miriam Odemba, Nay wa Mitego na watu wengine kibao. Kwa mfano Miriam Odemba ameandika hapa kwamba uthibitisho mwingine kwamba mitandao ya kijamii si maisha halisi ni kwamba watu wanaweza kuteseka na kuwa na maumivu kwa siri. Hii inasikitisha sana. Tafadhali, tafadhali, nyinyi kwa nyinyi msaidiane kadri mnavyoweza na muwepo kwa ajili ya wapendwa wenu. Maisha hayatutendei haki kabisa. Mimi kama mimi natoa 100,000 ya kumchangia Wema Sepetu gari ya of course amejitolea, maana kama vile Aristote amemwandama sana Wema kuhusiana kwamba Wema hana hata gari ya kutembelea, anapanda Uber na vitu vingine kama hivyo. So watu wameanza kuchanga mchango, utakuletea pia update zaidi kuhusiana na hilo swala. Lakini kwa upande wa Nay wa Mitego naye pia ameandika kwamba bwana, kama kweli Wema Sepetu hana gari, okay, na yeye pia amejitolea kitu, nitazungumzia pia on the next video. Lakini Gigy Money naye pia amekuja kudondosha madongo kwa Aristote kwa kitu ambacho amekifanya kwa bidada Wema Sepetu. Lakini kumbuka tu kwamba Aristote hakuishia kwa Wema, alimkandia mpaka Hamisa Mobetto. Hebu sikiliza hapa jinsi alivyokuwa anamzungumzia Wema.
Kwa hiyo Hamisa alipokutana na
Yaani unavyochukua Irene ukampambanisha na Hamisa unakuwa umemvunjia heshima. Mimi mwenyewe unanikera. Natamani kuongea lakini mdomo koma.
kwa hiyo Irene
Ya, hivyo ni vitu ambavyo alikuwa anazungumza Aristote.
Nikaenda Uturuki. Nakuuliza swali. Toka na mfahamu wa Irene aliwahi kusafiri kwenda Uturuki?
unamaanisha.
Yeah, so hapo kuhusiana na issue ya kwamba alikuwa anamcompare Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya, akiwa anadai kwamba Irene Uwoya hajawahi kusafiri kwenda Uturuki kwa sababu hivi karibuni bwana ameonekana Hamisa Mobetto akiwa anaenda sana Uturuki. So kwa mujibu wa ARISTOTE hapa alichokuwa ana refer ni kwamba issue ya kwamba kuna hizi tetesi ambazo zimesambaa sana mitandaoni kwamba wasichana wakiwa wanaenda Uturuki it means kwamba wanaenda kwa ajili ya kwenda kufanya mchakato wa kufanya plastic surgery kwa ajili ya kujazia maumbo yao na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi anadai kwamba Hamisa Mobetto ameenda Uturuki kwa lengo hilo, lakini Irene Uwoya hajawahi kwenda Uturuki kwenda kufanya surgery. Sasa Hamisa bwana akaja akazungumzia akammind pia amemind pia ARISTOTE. Ameweka ujumbe Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba unaboa sana na unakera, ifike mahala ufanye maisha yako kama unavyo mpenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima hivyo hivyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe, na ajifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Ameandika hivyo. Huyu ni bibie Hamisa Mobetto, yeye ameandika kistaarabu kabisa, safi, short and clean, lakini ujumbe umefika kuhusiana na issue ambazo amezungumza hapa ARISTOTE. So ukiachana huyo pia vile vile nilikwambia Gigy Money, of course Gigy Money bwana pia amezungumza ya kwake, hebu msikilize hapa.
Kiukweli mimi ni mmoja wa wahanga ambao washakuwa insult na ARISTOTE before, lakini hii ya leo jamani, too much. Kama swala la Uber tuko wengi, yani mimi imeniuma kama ndo mimi, ukivaa viatu vya Tanzania Sweetheart mtu havikutoshi. Ilikuwa ni lazima yani. Alafu nimesoma comments nyingi, watu wanasema yeye katumwa, yule hajawahi kutumwa nyinyi. ARISTOTE hajawahi kutumwa, ni mtu ambaye tu yuko obsessed na mitandao, what I can say. Lakini hii hapa hii ni sijaipenda. Yaani kama ningekuwa da. Kama ningekuwa da afu nikamwambia ule WEMA maneno mawili aingie live. Unawezaje mwanaume? Ila ngoja. Si ameoa juzi, yani mimi nimeisha lini? Mbona ndoa yake ilikuwa bado ina trend, kapanda ndege. Hivi vitu vinauma, sio vizuri. Mimi kiukweli, mimi ni mmoja wa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Gigy Money, lakini pia vile vile mpaka Harmorapa naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumzia hii situation. Lakini ukiachana na Harmorapa pia vile vile yupo Mkubwa Fella, Said Fella naye pia amezungumzia hiyo issue, ambapo kupitia mitandao tofauti tofauti katika page huko mitandaoni wameandika kwamba wakati ikiwa mtandao unazidi kumpa moto kufuatilia sakata la WEMA Sepetu na ARISTOTE, kila mtu katoa maoni yake na pia vile vile meneja wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella TMK ameingilia kati na kuongea maneno haya. Mkubwa Fella ameandika kwamba pole sana mwanangu, kama hauna mtoto wa kike huwezi kujua thamani ya mwanamke anayejitambua, hazuzuki na sifa wala hasumbuki na kejeli. Ameandika hivyo, upo kama jina lako WEMA Sepetu, huna baya. Mzungu wa roho, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Mashallah mwanangu WEMA, unao sisi tunajua. Ameandika hivyo Mkubwa Fella. So hicho ndio kitu ambacho Mkubwa Fella ameandika kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa WEMA Sepetu baada ya ARISTOTE bwana kuzungumza mambo hayo mazito kumkandia WEMA. Lakini pia vile vile nimekuelezea Harmorapa pia amekuja amezungumza ya kwake na watu wengine kibao, makomedia nao pia wamezungumza ya kwao. Kiukweli ni kwamba watu wengi sana wamefungamana au wameshikamana na ARISTOTE na wameshikamana na WEMA Sepetu, na ARISTOTE yuko katika wakati mbaya sana sasa hivi, kila mtu anamkandia, hakuna mtu ambaye anampenda huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, sijui wewe unalizungumziaje hilo, unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini hebu kwanza msikilize hapa kwanza Harmorapa one time.
Wewe ARISTOTE, umeugusa moyo wangu. Wewe kumwambia WEMA ana request mani. Na umeugusa moyo wangu kabisa. Yaani sidhani kama hata WEMA ameumia jinsi nilivyoumia baada ya kusikia unaongea hivyo ARISTOTE.
Pole Amo, pole. Pole sana.
Yeah, so huyo alikuwa ni Harmorapa na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamechukizwa na kitu ambacho ARISTOTE amezungumza. Lakini pia vile vile ukiachana na Harmorapa, watu ni wengi sana, makomedian kadhaa wamejitokeza, mpaka mzee wa Mjegeje kama unamfahamu, mmoja kati ya makomedian ambao wamepata umaarufu hivi karibuni, mzee wa Mjegeje naye pia amezungumza kuhusiana na hiyo situation. Hebu msikilize hapa.
ARISTOTE, nilikuwa na shooting nyimbo ya Mudi Bosi huko ya Yombo, nimeiacha Bagamoyo, nimekuja na miguu hapa kwa ajili yako. Ona msema mchumba wangu mimi WEMA Sepetu. Wewe msema WEMA Sepetu na mdevu, unajua mimi nampenda vipi huyo? Mpaka unamsema ARISTOTE
Yeah, so hivyo ni vitu ambavyo vimetokea, ni kiukweli inaonyesha kwamba lile jina ambalo alipewa WEMA Sepetu Tanzanian Sweetheart, ni kweli kabisa bwana, ni sweetheart wa Tanzania. Maana ni kwamba watu wengi sana kiukweli wanampenda sana WEMA, na ukimgusa WEMA watu wengi sana wanakuja juu kama hivyo.
za kichwa. Mungu sio Asumani wala kichwa za kichwa. Ndio utanijua kama mimi kweli nimekukasirikia wewe. Mimi nasema za kichwa, nakushikia mjegeje wewe. Nakupata kichwa. Za kichwa. Za kichwa. Wewe.
Yeah, so ukiwa kama mdau, wewe pia unazungumziaje kitu ambacho amekifanya ARISTOTE? Unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.